Hatuwezi kukubali kuharibu mazingira kwa ajili ya wafugaji. Hatutakubali. Wakulima wetu ni 75%. Wewe umezungumza wakulima, wafugaji milioni 2 na wakulima wako wangapi nchi? Leo hawana sehemu ya kulima. Watakosa maji wakulima wetu. Tutapata wapi chakula sisi tukikosa mvua? Hatuna uwezo kumwagilia nchi nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tufate sheria. Game reserve zipo kwa sheria, national park zipo kwa sheria, na mfugaji kwa sheria, na mkulima kwa sheria. Hatukubali mkulima kwenda kulima kwenye game reserve wala mfugaji kwenda kwenye reserve. Tunachoma nyavu hapa kila siku mnasikia. Wavuvi haramu kule ziwa Tanganyika. Mimi mwenyewe shahidi naenda kuhudhuria, wanachoma nyavu za milioni 7, milioni 8. Mwanza wanachoma mnavu, Bukoba wanachoma nyavu, huku kote wanachoma, Pangani wanachoma nyavu. Hatusikii kelele kwa sababu wanavunja sheria. Manyumba yote yanavunjwa. Juzi wamevunja nyumba Dar es Salaam kwenye njia za maji. Na mpiga kelele hapa. Kwa sababu wamejenga nyumba ya sheria. Wewe unaingiza ng'ombe zako kwa nguvu zako, tegemea pesa zako, na wakulima wetu wanapata shida. Wanakwenda kuhonga mahakimu, hakuna kesi ya mkulima ilishinda. Mimi na ushahidi. Hakuna kesi ya mkulima imekwenda mahakamani na mfugaji mkulima akashinda. Hakuna. Hatuwezi. Leo kwangu kule kuna ng'ombe 200,000. Wakati hatulikuwa na ng'ombe labda 200, 300. Wafipa ng'ombe zao ni za kulimia. Mfipa kawaida na mfipa kabisa mfugaji ng'ombe 50. Leo kuna ng'ombe 200,000. Na nimeshazungumza, walipe kodi. Hatuwezi kuachia namna hii. Walipe kodi, wana uwezo. Nchi haina haina hela, MCC imetuvunya misaada wakati tuna mali, wanasema wana ng'ombe nyingi. Hawalipi kodi hawa. Vyanzo vingi vya hela hapa mnaviacha. Ndio maana kuja mtambuka tambuka hapa. Hatukuona sisi siku ya Wizara ya Kilimo na Uvuvi na Ufugaji tunamwona mkulima hapa nje. Hatukumwona. Lakini wizara tumeona wafugaji wamejazana hapa. Ndugu zangu, tukiachia watachunga ng'ombe mpaka Ikulu. Hatuwezi. Twende kwa sheria. Lingine, Mheshimiwa Waziri, kule kwangu kuna matatizo, mamba ndio zimetuzidia mamba. Watu wangu waliumwa na mamba, tumepiga kelele, walipe hiyo fidia. Maana yake hawezi kulipa maiti aliyekufa, hawezi, thamani yake ni kubwa sana. Lakini sheria inasema mtu akiliwa na mamba, akiliwa na tembo alipwe. Kwa hiyo nafuata taratibu, mimi na watu wangu kule wameliwa na mamba Lake Tanganyika, walipwe pesa zao. Lakini sheria, ndugu zangu, lazima tuheshimu sheria nchi. Ni kama wewe una nyumba kwako, mimi nikuingilie mle ndani, ninywe chai bila idhini yako, ninywe maji bila idhini yako, utanipeleka polisi. Na Makatavi Game Reserve, Luafi Game Reserve, hizi zote zina sheria. Na sheria zimetungwa bungeni hapa, na zingine tangu mkoloni ametunga sheria hizi. Tukiachia hivi sisi wenyewe ndugu zangu, ni mwaka umoja hakuna mnyama nchi. Kuna watu wanachukia ma national park hawa ndugu zangu. Ajabu kabisa. Bila national park, bila game reserve ndugu zangu, mvua hakuna. Vyanzo vya maji vitakwisha. Mnaweza nyewe, mna hela wabunge, mnanunua maji ya machupa. Sisi watu wetu hawana hela kununua maji. Hatuna hela kununua maji. Ni ya maji ya mvua ndio itakwenda ardhini ndio tunachimba visima. Leo miaka mitatu ikiwa hamna maji hapa, mvua hakuna, tutakufa. Na ng'ombe wenu watakufa, na mbuzi watakufa, na kondoo watakufa, nguruwe mtabaki nini? Kwa hiyo nakwambieni ndugu zangu, hakuna kwenda kinyume cha sheria. Sheria ni msumeno. Mtu yote anavamia ni kama vile wavuvi wanavua haramu, lazima wakamatwe, wachomee nyavu zao ili samaki waendelee kuishi. Samaki watakwisha. Kwa hiyo tunaomba sheria itekelezwe. Hatuwezi kubembelezana, hatuwezi kutishana humu ndani. Hakuna kumtishia mtu humu ndani. Magembe amekuta sheria ipo. Na wapongeza TANAPA kutupa madawati na fanyeni kazi. Na serikali yetu ina mapembe ya meno ya tembo yamejaza. Msifanye kama Kenya. Uzeni tupate pesa tununue magari na silaha kupambana na majangili. Tupambane na majangili kwa hali yoyote. Maana yake vijana wetu wa magame reserve wakende mle ndani wanapambana kwa bunduki na wale majangili. Akimuwai anamuua. Hawa ni watu wabaya. Tumewakamata na manyere na mabunduki na kuambia Magembe, lakini wanaachiwa polisi. Nimekuletea ushahidi. Wamekamatwa majangili na nyama ya tembo imepakiwa ndani ya hii gari yetu Noah kilo 200. Lakini siku mbili tatu wanaachiwa. Wanakamatwa na bunduki siku mbili tatu wanaachiwa. Paka vijana wa TANAPA wanachoka. Kesi zao zinaishia ovyo ovyo tu. Nimekuletea sijapata majibu mpaka leo. Leo wiki ya tatu. Kwa ushahidi kabisa.
Kwamba majangili wanakamatwa kule Nkasi, lakini wanaachiwa. Mtu unamkamata, ndio maana Rais Magufuli anasema unamkamata red handed na jino la tembo, unamkamata na bunduki na nyama ya tembo, unampeleka mahakamani shinda kesi red handed. Hapa kuna nini hapa? Rushwa kubwa, sio ndogo. Hatuwezi kuchezewa kuharibu mapori yetu kwa ajili ya faida yenyewe kizazi cha leo. Kumbukeni kizazi kinachokuja. Je, miaka ya nyuma wangekuwa wanaharibu kama mnavyoharibu nyie mikaa, makuni, mang'ombe vimle ndani, tungeishi hapa? Tungeishi hapa? Kumbukeni nyie bado mnaendelea kuishi nchi. Mwenyezi Mungu kawaambia dunia karibu miaka miwili ishe. Mna ahadi ya Mwenyezi Mungu dunia karibu ishe. Kwa hiyo kuna vizazi na vizazi vinavyokuja, na hii ni mali yetu wote, lazima tuitunze na tufate sheria. Sheria ni msumeno.